Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sakata la msanii Zuchu pamoja na record label ya WCB Wasafi sasa limeweza kufika mbali zaidi, kwani Zuchu ameweza kukodisha mwanasheria mashuhuri kwa ajili ya kumsaidia kuvunja mkataba wake katika record label ya WCB Wasafi. Zuchu ameona kuna ugumu sana ambao anawekewa na uongozi wa Wasafi, na hivyo basi akaamua kuweza kukodisha mwanasheria mashuhuri ambaye ataweza kumsaidia katika kazi yake ya kusaidia kuvunja mkataba katika record label ya WCB Wasafi. Tumeshuhudia mara kadhaa hivi juzi kati msanii Zuchu aliweza kutuma barua yake kwenye uongozi mzima wa WCB Wasafi na kuhitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo, na baada tu ya Zuchu kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz basi ndipo akaamua kufanya uamuzi mwingine wa pili wa kuhitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa uongozi mzima wa WCB Wasafi umeweza kumpa masharti magumu sana msanii Zuchu, na masharti hayo kuweza kumsababisha Zuchu kushindwa masharti hayo kuweza kuyatimiza, kwani amepigwa faini ya bilioni 3, lakini pia kurudisha mali zote au vifaa vyote ikiwemo magari ambayo alikabidhiwa na record label ya WCB Wasafi. Yani anatakiwa kuondoka kama alivyokuja, na ndiyo maana Zuchu akaamua kuweza kukodisha mwanasheria ambaye ataweza kumsaidia katika suala lake la kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini mara kadhaa sana tumeweza kushuhudia record label ya WCB Wasafi imekuwa ngumu sana kuweza kuwaachilia wasanii pale ambapo msanii anapokuwa anatamani kuondoka katika record label hiyo kwenda kujitafuta kinamna nyingine, basi wanakuwa wagumu sana kuweza kuwaachia wasanii wao. Lakini kuingia katika record label ya WCB Wasafi basi huwaga ni furaha lakini pia tafrija utafanyiwa nzuri na kukaribishwa kwa furaha sana, lakini namna ambavyo utatoka basi utatoka kwa ugomvi mzito sana. Tumeshashuhudia wasanii mbalimbali ambao walihitaji kuondoka katika record label hiyo walipata vikwazo vingi vikubwa, ikiwemo msanii Harmonize aliweza kupata vikwazo vingi sana na kupigwa faini ya milioni 800 na kupelekea kushindwa kuelewana kabisa na msanii Diamond, na mpaka siku ya leo basi msanii Harmonize ana ugomvi mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz. Na sasa hivi ni zamu ya mwanadada Zuchu ambapo anahitaji kuvunja mkataba wake na kuondoka na kwenda kujitafuta katika mambo mengine, lakini pia ameahidi kufungua record label ambayo record label hiyo atakwenda kuwasaidia watoto wa kike au wasanii wa kike ambao wanachipukia na wanajitafuta. Hivyo basi yeye atakwenda kuwainua na kuwaonesha mwanga kwenye mziki wao. Sasa imekuwa swala gumu sana la Zuchu kuondoka katika record label hiyo, kwani masharti magumu ambayo amepewa ndiyo yanaweza kumzuzua mpaka muda huu Zuchu kuendelea kusalia katika record label ya WCB Wasafi. Ukifikiria kwa makini, bilioni 3 ni pesa nyingi sana kwa msanii Zuchu, kwani pesa ambazo anazipata kwenye record label ya WCB Wasafi ni asilimia 40 tu ya kazi zake ambazo anazifanya. Na hivyo basi sidhani kama Zuchu hizo bilioni 3 atakuwepo nazo kwa sababu kuna matumizi mengi mbalimbali, sio tu kuhifadhi pesa bali na yeye anatumia pesa. Na hivyo basi imeendelea kuwa swala gumu kwa msanii Zuchu na mpaka kuamua kumtafuta mwanasheria ambaye atamsaidia katika swala lake hilo la kuvunja mkataba. Wengi tunafahamu mambo ya kimkataba au mambo ya kidokumenti basi ni mambo ambayo yanafuata sheria kwa kiasi kikubwa, na hivyo basi mwanasheria huyo amehitaji kukagua mkataba wa Zuchu, ambapo Zuchu amemkabidhi mkataba wake. Kwa hiyo mwanasheria wake atafanyia kazi swala hilo, kwani tayari ameshaanza mchakato mzima wa kumsaidia Zuchu kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Usichokijua ni kuwa Zuchu kwa sasa hivi hahitaji kabisa kuonana na msanii Diamond Platnumz, na ndiyo maana hatamani kabisa kuendelea kubakia katika record label ya WCB Wasafi, kwa sababu record label hiyo inaendeshwa na CEO msanii Diamond Platnumz. Na baada ya Zuchu kutangaza kuachana na Diamond basi hatamani kabisa kuonana naye machoni, kwa sababu amekuwa mwanaume ambaye amemuumiza kwa kipindi hiki. Tumeshuhudia Zuchu amekuwa akijiliwaza kwa kufanya boxing Mbalimbali, na ni swala ambalo tujawahi kumuona Zuchu anafanya boxing, na hivyo basi ilitushangaza sana, lakini pia alisema anafanya boxing kwa sababu ya kutuliza mawazo yake ambayo mawazo hayo anayo na alipewa na msanii Diamond Platnumz. Sasa swala kubwa ni kuhusiana na mkataba wake ambao WCB Wasafi uongozi mzima mpaka sasa hivi umeendelea kumshikilia Zuchu na kuhitaji alipe faini ya bilioni 3, ambapo Zuchu alichokiongea na mwanasheria wake ni kuwa hizo bilioni 3 ataweza kuzilipa, lakini anamuomba mwanasheria amsaidie azilipe hizo bilioni 3 akiwa nje ya record label ya WCB Wasafi, na atazilipa kwa awamu, sio kwa mara moja, kwani kwa sasa hivi hizo pesa hana, na hata kama anazo pesa basi ana malengo nazo, akiondoka katika record label hiyo afungue record label yake ambapo atawasaidia wasanii wa kike ambao wanachipukia huku chini na wanajitafuta kimziki. Na hivyo basi mwanasheria wa Zuchu anahitajika kuweza kufanya kazi hiyo ya kuweza kumsaidia Zuchu aweze kushinda na kuweza kufanikiwa kuzilipa hizo bilioni 3 akiwa nje ya record label ya WCB Wasafi. Vitu vingine kama magari basi anaweza akayarudisha tu kama kawaida, lakini kikubwa zaidi ni hiyo pesa ambayo ni bilioni 3 anatakiwa kuilipa kabla hajaondoka. Sasa mwanasheria anatakiwa kumsaidia Zuchu ili pesa hiyo ailipe akiwa nje ya record label ya WCB na alipe kwa awamu. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo Zuchu ameweza kuwafurahisha mashabiki zake ambao wanamsupport kwa kiasi kikubwa yeye aondoke katika record label ya WCB Wasafi. Mashabiki wengi sana wameonekana kumsupport Zuchu na kumshauri kuwa yeye ni msanii mkubwa, na hivyo basi atakapokuwa nje ya record label ya WCB basi mambo mengi sana makubwa ataweza kuyafanya, na hivyo basi atafanikiwa kwa kiasi kikubwa na kutimiza malengo yake ya kuwasaidia wasanii wa kike ambao wanachipukia huku chini, ili mradi tu aweze kuwasaidia na yeye aonekane ni mwanamke ambaye ameweza kumiliki record label yake. Hilo ni swala kubwa ambalo Zuchu ameweza kuliwasilisha siku ya leo kwa kumtafuta mwanasheria ambaye atamsaidia kuvunja mkataba wake katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini ikumbuke wazi uongozi wa WCB Wasafi wana wasiwasi mkubwa kuwa endapo Zuchu ataondoka katika record label hiyo basi kipato kitashuka kwa kiasi kikubwa sana, kwani Zuchu amekuwa mwanamke pekee au msanii wa pekee sana ambaye tangu asainiwe katika record label ya WCB Wasafi amefanya makubwa sana kwenye mziki, lakini pia kwenye tasnia hii basi mwanamke Zuchu amefanya mambo mengi sana. Lakini ukipitia ukurasa wake wa YouTube basi utaweza kujua kuwa nyimbo za Zuchu zinapendwa sana na mashabiki wengi na ni rika zote ambao wanapenda nyimbo za Zuchu. Lakini pia kipato kikubwa ambacho anakiingiza Zuchu kupitia ukurasa wake wa YouTube kimeendelea kuifaidisha sana record label ya WCB Wasafi, na ndiyo maana uongozi mzima wa Wasafi una wasiwasi mkubwa endapo Zuchu ataondoka katika record label hiyo basi kipato kikubwa sana ambacho kilikuwa kinaingia kupitia Zuchu basi kitaweza kupungua kwa kiasi kikubwa sana kulinganisha na wasanii wengine walioko katika record label hiyo, basi hawafanyi vizuri sana kama Zuchu ambavyo alikuwa anafanya kwenye mziki wake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Zuchu ataweza kufanikiwa kupitia mwanasheria wake huyo kuvunja mkataba katika record label ya WCB? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani.